Inapiki eh? Microphone test. Hapo vipi? Naam, naam, naam.
Njaa.
Hapo sasa. Naam, naam.
Yeah.
Hii ni Wachokonozi. Wachokonozi. Bwana, katika ulimwengu kuna viumbe hai na viumbe visivyo hai. Sijajua uthibitisho wake uko wapi, kwamba maneno ni viumbe hai.
Mm.
Maneno kwa mujibu wa Kiswahili yanatunzwa au yanawasilishwa, presented, kupitia maandishi na usimuliaji.
Mm. Mm.
Kwa kuna fasihi andishi na fasihi simulizi.
Mm.
Uhalisia na uthibitisho uko vipi juu ya uhai wa maneno?
Kwanza nisahihishe, hakuna viumbe hai na visivyo hai. Kwa upeo wangu wa uelewa mimi viumbe vyote ni hai.
Ni hai.
So kama viumbe vyote ni hai, ina maana maneno ni viumbe hai, kwa sababu ukisoma phonology unagundua kwamba unajifunza phonetics au matamshi. Kadhalika ukisoma semantics, ukisoma syntax, yote unazungumza maneno.
Lakini watasema hivi vitu vyote umevisoma, yaani hauvitoi wewe,
Ndio watasema nimevisoma, lakini ni research ambazo watu wanafanya na unatoa wewe.
na umevithibitisha.
Nimeshasema mara nyingi, watoto wote wanalia irabu. Hakuna mtu aliyegundua irabu a, e, o, u. Hakuna mtu amegundua.
Hayupo.
Umeona? Ni herufi zinazotamkwa na mtu toka day one anapozaliwa na mama yake.
Okay.
Kwa hiyo ziko kinywani mwa mtu. Unaposoma phonetics, ina maana tunaangalia matamshi yanatoka sehemu gani ya kinywa chako kwenye mwili wako, kuanzia kwenye mapafu, mfumo wako wa hewa, ndio tunaangalia mfumo wa pua. Kwa hiyo sio kwamba ni maneno yanatoka nje, ni wewe mwenyewe unazalisha maneno. Na ndio maana kwenye ubongo wa mwanadamu kuna sehemu ambayo inadili na lugha tu. Yes.
Okay. Sasa kuna vipengele viwili vya kuongelea.
Mm.
Tuchambue zaidi ishu nzima ya maneno, alafu kipengele cha pili turudi kwenye maandishi yana nguvu gani.
Yeah. Mm.
Sasa tuende kwenye ishu ya maneno kwamba inakuwaje maneno yana nguvu.
Mm. Yeah.
Wengine wanasema maneno wa Afrika tuna ile kitu tunasema mtu asikutamkie maneno mabaya, kwa sababu maneno mabaya ukimtamkia mtu yanatokea.
Mm. Mm. Mm.
Hii kiuhalisia ikoje?
Maneno ni sound, ni sauti.
Ndio.
Maneno ni hewa.
Ndio.
Maneno ni uhai.
Ndio.
Na ndio maana ndani ya mwili wako kuna, niseme ni vijiji au ni centers ambazo zinadili na vitu hivyo. Ndio maana mtoto mdogo kabla hajakomaa hii sehemu hapa, wale watu wanafuatilia fuatilia mambo wanaita throat chakra. Kabla hajakomaa throat chakra hawezi kuongea vizuri.
Wale watu wa spirituality.
Yes, wale ndugu wa spirituality.
Okay.
Kwa kama mtu hajakomaa throat chakra hawezi kuongea vizuri. Kama ana weakness kwenye root chakra hawezi kuongea vizuri. Ndio maana unakuta watu wengine wana kigugumizi kwa sababu hajakomaa vizuri root chakra na hajakomaa vizuri kwenye throat chakra.
Okay. Unamaanisha kigumizi kinaweza kikatibika?
Kigugumizi ni kitu ambacho kinatibika.
Sasa inategemea na
Maana kuna athari kwenye ubongo biologically, alafu na hiyo wanaita spirituality, kuna athari kwenye chakras. Kwa hiyo kigugumizi ni kitu kinatibika kabisa.
okay. Anaweza kuwa mtu ana miaka 20 na kigumizi, unafikiri inakuwaje?
Ni kitu kinatibika. Ya kama atakuwa serious kujifunza, hamna ugonjwa unaitwa kigugumizi. Kwa sababu kuna miti inafanya hiyo kazi.
Okay. Ya kurudisha.
Kuna kunyoosha ulimi, kuna kuimarisha throat chakra, kuna kuimarisha sehemu ya ubongo.
Okay.
Kwa hamna kitu kinaitwa kigugumizi.
Hebu turudi kwenye maneno.
Yes.
Kwenye ishu nzima ya kutamka maneno, ni maneno chanya na maneno hasi, ni lebo hizo.
Mm. Yes, yes.
Sasa sijajua.
Sio lebo, ni uhalisia. Kwa sababu mwili kuna nguvu zinaenda chini ya mwili na nguvu zinaenda juu ya mwili. Kwa hiyo ukitamka maneno yote ambayo yako kwenye mtetemo hasi, ina maana nguvu hizo zinaenda chini ya mwili, unajizika. Ukitamka maneno yenye mtetemo chanya, nguvu hizo zinaenda juu ya mwili, unachanua. Kwa hiyo mambo kusema nina shida, mimi ni maskini, bla bla, yani unajizika we mwenyewe. Kwa sababu hizo nguvu unazalisha we mwenyewe. Na ukumbuke kwamba ulimwengu haujui chanya wala hasi.
Okay.
Kila unacho produce ulimwengu unapokea.
Unapokea, unakurudishia.
Yes, ulimwengu ni kama via vya uzazi, nini, mfuko wa uzazi wa mwanamke. Mbegu zikiingia zozote zinaweza kubeba mimba Kama mayai yake yako active.
Unamaanisha mbegu zozote?
Zozote zilizo timamu.
Hata za mnyama mwingine au species zinazofanana?
Sasa hiyo ni swala la kujadili baadaye. Yeah. Kwa hiyo
Nimeshtuka kidogo.
ulimwengu wenyewe unapokea kila unacho produce.
Okay.
Hasa kwa sababu maneno yako yanazalishwa na umeme.
Ehe.
Unajua ulimi unafanya kazi ya kutafsiri sound unayo produce. Sio kwamba ulimi unazungumza. Hii sound inatoka kwenye mfumo wetu wa tumbo, mfumo wa hewa. Kwa hiyo hii hapa ulimi unajifunza, ndio maana mtu anaanza kufundishwa ulimi. Unapojifunza lugha mpya unaanza kufundisha ulimi. Unapotaka kujifunza lugha ya kigeni unaanza kufundisha ulimi.
Okay.
Alafu unatunza hiyo lugha kwenye sehemu yako ya ubongo. Nimeshaisema mara nyingi. Ukishatunza hiyo lugha, ndio maana ulimi wakati unazungumza ulimi unacheza. Kuna maneno yanachezea mbele, kuna maneno kati, kuna maneno juu, kuna maneno nyuma.
Okay. Na lips inacheza hii.
Yes. Kwa hiyo ulimi kazi yake ni ulimi ni kama unapiga, kwa mtu ambaye anapiga nani gitaa.
Muziki, gitaa.
Umeona?
Yeah.
Ulimi ni kama zile, yani ni vidole ambavyo vinachezesha nyuzi ili kupata rhythm mbalimbali za muziki. Kwa hiyo kwa mtu anayejua kwamba mwili wake unaundwa na umeme na umeme huu uko connected na ulimwengu, lazima awe makini sana na maneno yanatoka kwenye kinywa chake.
Okay. Ehe. Ehe.
Kwa sababu maneno yoyote atakayozungumza ni either yanamzika au yanamfanya achanue.
Okay. Lakini watu wanazungumzaga tu, lakini haitokei. Wakati mwingine mtu anaweza akajitabiria au akajisemea kitu lakini isiwe uhalisia.
Kila mtu anachojisemea lazima kitokee, ili mradi tu kimenuiwa na kimetoka kwenye mfumo wake wa umeme wa mwili. Kila unachozungumza lazima kitokee. Sasa
Na ukiongea kwa kutania labda.
changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi wanadhani mwili wao mipaka yake inaishia hapa tulipokaa hapa kwenye physical.
Na Yani mimi nakuona unaniona hivi
Yaani ndani ya hii shati ndio mpaka wangu umeishia hapa.
ndio mwili wangu.
Watu wengi ndivyo wanavyofikiria kwa sababu hawajajifunza mambo mengine makubwa zaidi ya ulimwengu. Lakini mwanadamu ni zaidi ya hapa. Kwa hata maneno yako yasipotokea hapa, yatatokea pale nyuma ya pazia. Yes. Na ndio maana ukienda kwa walimwengu wale wanaitwa waganga wa kienyeji, lazima akwambia anataka kwanza akusafishe uchafu ulionao. Sio, umenipata vizuri? Yakiwemo na maneno ambayo umekuwa ukizungumza
Au ukizungumziwa.
au ukizungumziwa. Ila kama ni mlimwengu mtaalamu aliyebobea.
Okay.
Kwa lazima abadilishe mfumo wako wa kinywa, uone uchanya na uchanuaji wa maisha na sio mazishi ya maisha. Watu wengi Tanzania hapa na Afrika wengi wanazungumza mazishi ya maisha yao, sio uchanuaji wa maisha yao. Wanasiasa wote wa vyama pinzani wanazungumza mazishi ya maisha yao, sio uchanuaji wa maisha yao.
Ya maisha yao. Kwa mfano
Dini zote wanaenda kusali mazishi ya maisha yao.
sio
Bwana utuokoe, sisi ni wazambi. Yale ni mazishi, unajizika mwenyewe.
se
Huhitaji kumwambia mtu yote akuokoe, maana kama alikuwa na mpango wa kukuokoa, kwa nini alikuumba? Kwa alikuumba ili ufe, uanguke, ili aje akuokoe.
Yaani alikuumba ili upotee kwanza aje akuokoe.
Yes.
Sasa ni mchezo gani huo?
Ndio maana nikisema dini ni sehemu ya wapumbavu, watu wanachukulia vibaya, lakini naelewa saikolojia inayotumika. Maneno yote ya kwenye dini yanafanya mtu anajizika. Ukisoma vitabu vyote vya kidini katika upeo wa chini wa uelewa, unakuwa umetengeneza mazishi yako binafsi. Kuna siku nimesema nitakuwa nachambua hivyo vitabu tukipata time, nitachambua hivyo vitabu kimoja kimoja ili watu waone namna ambavyo wanajitengenezea mazishi wenyewe.
Se?
Umeona? Kwa hiyo maneno yanatumika, ndio maana kwenye politics maneno yanatumika kama silaha, aidha ya kukufanya akili yako idumae au akili yako ichanue. Bahati mbaya hakuna mwanasiasa anatumia maneno kufanya akili yako ichanue. Wote wanafanya akili yako idumae na akili yako ijizike.
Kwa mfano.
Kwa mfano, kuhamasisha vijana kuandamana ni kuwafanya akili zao zijizike, zione kwamba serikali ndio ina wajibu wa kutengeneza maisha yao.
Kumbe sio kweli.
Kumbe sio kweli.
Badala yake
Badala yake ni wao wenyewe na wazazi wao huko nyumbani hawakujifunza economics, kujua kwamba maisha yanataka production, consumption na urithishaji.
generation of wealth.
Yes. Umeona? Sasa hawakuelewa hiyo. Wangekuwa wamejua economics, vijana wote wanaandamana na wapinzani wasingeenda kuandamana. Ila kwa sababu hakuna mtu aliwafundisha economics nyumbani. Kwa hiyo maana unaona serikali ndio shida.
Kuandamana ni issue ya kisheria lakini.
Ni issue ya kisheria kwa mambo ya kipumbavu.
Okay, sio mambo ya msingi ya maisha.
Kwa mfano, kijana wa Kitanzania anaandamana anasema hana maisha, wakati anajua BOT iko hapo posta. Kwa nini wasiandamane waende pale wavamie BOT? Si wenyewe ni wanaume, waje pale tuwachukue.
Wachukue hela. Wachukue hela.
Jichanganye, tutawachukua.
Na kuna magari yanapitaga yana fedha nyingi hapo barabarani na ana escort.
Lakini watu wanasema wanatafuta hela.
Kwa nini wasimame pale mbele?
Kwa nini wasiibe?
Bodaboda wajipange
Benki ziko kibao. Wale vijana wanaona maisha ni magumu, wajiorganize waende wakavamie, ndio watajua raha ya bunduki.
wakavamie.
Umeona? Kwa hiyo maneno yanaweza kutumika kufanya watu wachanue au kufanya watu wadumae.
Lakini hebu turudi kwenye issue za malezi.
Yeah.
Nadhani msingi wa tatizo ni malezi, kuanzia watoto wanapozaliwa.
Yes.
Nadhani practically umefanya tafiti hii ikoje?
Yeah. Ni kweli malezi mengi ambayo tunaishi yanafanya watu wanaanza kutengeneza mazishi yao wenyewe kupitia maneno.
Mfano.
Na mbaya zaidi, nasikitika kusema kwamba watu wanaoongoza kwa kutengeneza mazishi ya watu wakati wanakuwa ni akina mama. Akina mama kwa sababu wako emotional, hawajui kuchukulia matukio ya watoto in a logical way, wanayachukulia emotionally. Kwa hiyo mtoto akifanya kakitu ambako kanatakiwa umchukulie in a logical way, kwamba either anajifunza au anajipambanua, wakina mama huo muda hawana.
Yeah.
Wenyewe wanaona ni kama vile yani anachafuliwa kihisia, kwa hiyo anataka adhibiti mtoto.
Okay. Tuende polepole. Unaona unaongea kifalsafa sana. In a logical way.
Yeah.
Yaani kwenye matumizi ya akili. Kwa mfano.
Kwa mfano, mtoto akichukua sahani apasue, sawa?
Ndio. Ndio.
Mtoto akichukua sahani apasue, mama lazima atamchapa. Lakini nikiwa mimi ndio baba, mtoto amepasua sahani, siwezi kumchapa. Kwa sababu najua ni either anataka kugundua hii sahani ina nini, hiki ni nini, kwa nini kinachukuliwa kwa umakini hivi.
Au ina matirio gani? Okay.
Kwa mimi nitachukulia logical kwamba anataka kugundua hiki kitu ni kitu gani. Kwa hiyo sitaweza kumchapa wala kumfokea. Sio umenipata? Kwa sababu najua huyu kuna kitu anataka ajifunze. Lakini akina mama wengi hawawezi kufanya hivyo. Wanachukulia kitu yani kama ni bugdha. Au labda unatembea na mtoto barabarani, akiwa anatembea na mama yake, mtoto anakimbia kimbia, mwanamama lazima atamuita amle stiki kwa sababu anaona mtoto anamsumbua.
Okay. We tulia.
Lakini kumbe mtoto anataka, ukitumia logic, mtoto pale unakuta anataka attention ya mzazi na anataka kujipambanua kwamba mzazi yani anafurahi kuwa na wewe barabarani.
Ndio. Okay. Kwa atatembea, atatembea.
Kwa ana express furaha yake ya kutembea na wewe.
Okay.
Kwa hiyo mtoto ukichukulia ni logical utaona ni kitu cha kizuri mtoto anafanya. Lakini ukichukulia emotional unaona ni kitu kibaya. Kwa hiyo akina mama wengi wanatumia maneno ambayo yanatengeneza mazishi.
Lakini wakati tunakuwa miaka ya 90 na kitu hapo, miaka ya 90 na wale waliozaliwa miaka ya 90, 80 na kitu, kuna wazazi wetu ambao wametuzaa na kutulea.
Yeah.
Kuna maneno walikuwa wanayatumia sana, mbwa wewe, mbuzi, kangaroo wa njano.
Yeah.
Sasa hii kitu kimeleta athari gani? Na
Sio wao wametumia, wao wamerithishwa. Wamerithishwa, yani hiyo huo udhalilishaji tunaweza tukasema, huo udhalilishaji wao wamerithishwa kuko kwa wakoloni.
Okay.
Maana mimi nimeishi na bibi yangu na babu zangu, sijawahi kusikia wanaita mtu mbwa katika uzee wao.
Okay.
Lakini hawa watu wa rika hilo, wazazi, unasikia wanazungumza vitu hivyo.
Yeah.
Zile ni athari, kwa sababu watu wengi pia hawafanyi tathmini ya personal development yao, ukuaji wao, kujua hivi mimi naendelea kukua au naendelea kuzikwa.
Okay. Unazikwa.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi wamefundisha watu kuzalisha mazishi yao wenyewe kwa kupitia maneno. Na hayo maneno ni maneno mabaya kwa sababu psychologically yanaathiri mtu. Umeona? Mtu mwingine tu anakuwa hivyo maisha yake yote aliitwa mbwa, anajichukulia vibaya. Umeona?
Okay. Anaona yeye ni mbwa.
Yes.
Naam, naam.
Wachokonozi.